Sawa.
Na hata unaweza kuwa unajua kuongea Kiarabu bila kujua kusoma pale.
Okay. Alafu hii nyingine, hii kwanza hiyo ya madrasa hiyo. Unajua kwetu tuko karibu na msikiti.
Kwenu ni wapi?
Kwetu ni Kirinyaga. Msikiti unaitwa aje ule msikiti? Nimesahau jina. Lakini ni hapo tu karibu.
Kirinyaga sehemu gani?
Kirinyaga Ngurubani. Ngurubani town.
Ngurubani, kuna Mwea pale.
Mwea hapo hapo, Mwea hapo hapo. Hapo ni karibu tu hapo. Unasikia wanaswali lakini ile we, kuna jamaa tulikuwa na yeye ananiambia madrasa bwana unatandikwa ndio ujue hiyo twa dua. Sasa mimi sasa ukinipiga na hii miaka mimi.
Unasema?
John 8:40.
But now you seek to kill me, a man who has told you the truth, which I
But now you seek to kill me, a man ama a god.
A man.
Who is this talking?
This one talking is Jesus.
He calls himself
A man.
Kwa Kiswahili
Binadamu.
mtu, sawa eh? Kumbe huyu mtu ambaye ni Yesu alikuwa anawaambia maneno ya kweli aliyosikia kwa nani?
Kwa Mungu.
Kumbe kuna Yesu na kuna nani?
Mungu.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni sana kwenye channel yenu muipendayo ya dawa. Leo kipindi kikiwa ni sijui niite dawa mashinani au dawa mitaani, lakini wacha niseme ni dawa kwenye kituo cha polisi. Ukisikia mtu amerusha jiwe polisi, basi mambo sio mazuri, lakini inshallah mimi situpi jiwe, naenda kutupa maneno inshallah, maneno mazuri, maneno ya amani, maneno ya vitabu vya Mwenyezi Mungu. Dawa kwenye kituo cha polisi inshallah. Tuandamane pamoja, niko na imamu wangu hapa, tuingie tuweze kupiga dawa hapa inshallah.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah. Mpenzi mtazamaji, sasa hivi niko ndani ya kituo hapa, tuko katika kituo cha Chinga Police Station, na hapa alhamdulillah nimekutana na maafisa wa polisi na ni watu wazuri mashallah, wametupokea na bila kupoteza muda tutajuana, na kama kuna maswali kuhusiana na dini yetu ya Uislamu au chochote kuhusiana na mienendo ya Kiislamu, inshallah tutaweza kusaidiana. Kwa hivyo nitaanza na ndugu yetu mmoja aliye huku mwisho, ndugu katika Adam, maana sijajua kama ni Muislamu au sio Muislamu. Brother ama afisa, nikuite afisa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Jamal Echakan na Jackson hivyo.
Jamal.
Yeah.
Sawa. Jamal ni Muislamu ama ni Mkristo?
Ni Muislamu.
Okay, asante sana. Jamal ni Muislamu. Na mwingine naye takushikia, usijali, usipate tabu.
Okay. Kwa majina mi naitwa Wycliffe Obel. Mimi ni Mkristo. Yeah.
Bwana Wycliffe, karibu sana kwenye channel yetu ya Straight Path Dawah. Na mwingine naye?
Kwa majina naitwa PC Dennis Jogu. Kuzaliwa Mkristo. Ndio.
Asante sana. Naona niko na Muislamu na Wakristo, na lengo la kuzungumza kama mnavyoona huwa ni kusafisha mazingira. Kama kuna dukuduku kwenye moyo wako kuhusiana na dini ya Kiislamu, hapa ndo unapata chance nzuri ya kuuliza. Kuna shekhe wetu imamu yuko hapa msikiti wa Mukurweini, na alhamdulillah kama kuna kitu ambacho utaniuliza nitashindwa kujibu, atanisaidia inshallah. Kwa hivyo nitaanza na Bwana Obel. Wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Katika maisha yako yote hujaifikiria hata siku moja kuwa Muislamu?
Kusema ukweli sijawahi fikiria, but niko tayari kuzungumza na nyinyi na nisikie side zenu za vile mnafanya mambo yenu na niko na open mind. Yeah.
Tena wametumia neno nzuri, open mind. Ni mtu ambaye hana ile kasumba ama chuki, akiona haki anaifuata. Na wewe brother afisa, hujawahi hata siku moja kufikiria kuwa Muislamu?
Mimi kusema ukweli nishawahi kufikiria kwa sababu ya sababu ninazo. Kama Kiislamu kusema kweli kuna ile undugu. Napenda hiyo undugu na naona Waislamu wanakuwa na undugu kutofautisha na Wakristo kidogo. Ndio.
Sasa Uislamu kwanza kwa ufupi ni tunaamini ni dini ya haki, na sio sisi Waislamu tumesema, ni Mwenyezi Mungu anasema. Ukisoma katika Qur'ani, tutasoma tu maandiko kadhaa. Uislamu ni dini ya haki kulingana na alivyoitaja Mwenyezi Mungu. Na kawaida yangu mimi hupenda mtu anajisomea kuliko nimsomee. Ndio maana huwa sitembei sana na msomaji, although ni vizuri, lakini sana sana napenda mtu anajionea, kwa sababu watu wengi hawajawahi kuona Qur'ani, na anapojisomea akaona kweli imesema, kama ulivyosema unakuwa na open mind, basi utakuwa kama kuna chuki ama kuna fikra potofu inaondoka. Bwana Obel, mimi najua unajua kusoma, wewe ni ofisa. Ningependa ujisomee hapa kwenye Qur'ani sura ya 3 alafu aya 19.
Inasema hivi, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Tunaona bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Ni Ramadhani amesema?
Sio wewe, ni Quran ndio imesema.
Sasa Uislamu, ukisikia Uislamu manake ni unyenyekevu. Unajisalimisha. Ukisikia Islam kwa Kiarabu ni kujisalimisha. Unajua hata wewe unapofanya kazi umeenda kuarrest mtu ama pale natakiwa watu wajisalimishe. Ukimwambia jisalimishe, anatakiwa afuate kila kitu ambacho utamuelekeza. Ukiambia mtu ujisalimishe alafu akwambie we kwenda huko, unaweza fanya aje?
Nikimwambia mtu ikiwa hivyo itabidi sasa tuchukue hatua na sheria ifuate, ichukue mkondo yake.
Unachukua mkondo.
Yeah.
Sasa hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu naye ametuambia sisi wanadamu, jisalimisheni. Ukijisalimisha kwa Mwenyezi Mungu ukawa unamwabudu yeye peke yake bila kumshirikisha na chochote, hapo ndo unaitwa Muislamu. Na unapojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu peke yake, utamkubali na utamtii na utafuata maamrisho yake yote, kisha utajiepusha na makatazo yake yote. Kwa mfano, anapomtuma nabii, utakuwa ni mwenye kumkubali yule nabii na kumpokea na kufuata mafundisho yake. Kama vile sisi Waislamu tunaamini manabii wote na walitumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wengi unajua kama Wakristo wao wameegemea kwa Yesu, wanamuimbia, wanamsifu, wanamtukuza bila kujua kumbe Yesu ni Muislamu mwenzetu. Sasa unapomkubali Yesu na ukaamini alitumwa na Mwenyezi Mungu, wewe tunasema wewe ni Muislamu. Na unapomkubali pia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ametumwa na Mwenyezi Mungu kama vile Yesu alivyotumwa na Mwenyezi Mungu, tunasema wewe umemaliza kila kitu, kwa sababu mtume wa mwisho tunaamini ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia nikisema sallallahu alaihi wasallam, usifikiri ni majina yake ati yamefuatana, kama vile unaitwa Wycliffe, ni Wycliffe Obelo, kitu kama hicho. Yule anaitwa Muhammad, kisha tunamswalia, tunamtakia rehma na amani sallallahu alaihi wasallam. Kama vile pia mheshimiwa, tunamuita mheshimiwa fulani, na yeye pia tunamswalia kwa Mwenyezi Mungu. So nafikiri hapo tumeelewana, dini ya haki ni Uislamu, ikiwa na maana kujisalimisha. Sio Qurani tu inasema kujisalimisha, hata Yesu tu. Ukisikia tukisema kuhusu habari za Yesu, tukanatembea na Biblia hapa pia. Yesu mwenyewe pia alizungumzia kuhusu swala la kujisalimisha. Nitawasomea hilo andiko, alafu pia kama kuna swali nitachukua. Twende kwenye kitabu cha Yohana 12. Yohana 12 mstari wa 20 na ngapi? Yohana 12:25.
Yohana 10
12:25.
Inasema hivi: yeye aipendaye nafsi yake,
Nafsi. Yeye aipendaye nafsi
yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Kumbe kuna kufanya nini?
Kusalimisha.
Sasa wewe ukiambiwa jisalimishe, sinatakiwa ufuate mfumo ama vile ulivyoamrishwa.
Ya, ni ukweli.
Sasa ukisikia mtu ameambiwa na Mwenyezi Mungu jisalimishe, yani unaambiwa uwe Muislamu. Ndio maana sisi Waislamu kama hujui namna ya kujisalimisha, tunakufundisha maneno ya shahada, yani tunakusilimisha. Wewe jisalimishe, tunakusilimisha kwa kutamkisha maneno hayo. Lakini ungekuwa unayajua vizuri kama vile alivyoandikwa kwa lugha ya Kiarabu, basi na ukaelewa maana yake, na sio lazima hata uongee Kiarabu ndio uwe Muislamu. Ukikubali tu hapana pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetukuka, mwenye enzi, na ukakubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hapo nakuwa umeingia katika Uislamu. Pili, usimshirikishe huyo Mwenyezi Mungu. Si unaona ukishakubali ni mmoja, usiwe na miungu wengi, wawili, watatu, wanne. Hata Musa anaambiwa usiwe na miungu mingine. Umewahi kusoma hiyo Amri 10?
Amri 10 za don't have a other, don't worship other gods but me.
Exactly, but me. Mmoja tu. Hivyo ndivyo Uislamu unavyofundisha. Sasa naomba nichukue swali labda kwa Bwana Wycliffe. Uko na swali kuhusiana na hapo tumezungumza au nje ya hapo, lakini kuhusiana na dini?
Kwanza wacha niwashukuru kwa kukuja sisi tuongee kimambo ya mambo ya kidini. Na vile nilikwambia wakati tulikuwa tunaanza, I'm open minded, na mimi kama ni kufuata maandishi, because hata dini yangu yenye mimi niko kwa Christianity, kwa Ukristo, inatilia maanani sana mambo ya maandishi. Yeah, I'm a Seventh Day Adventist and we strictly follow what is written in the scripture, just like the Islams, the Muslims do also follow what is written in the what? In the Quran. In the Quran. Kitu yenye mimi nataka kuuliza ni nafasi ya wanawake katika dini ya Uislamu. Hiyo ndio kitu bado inanishangaza kwa sababu nafasi yao sioni kama ukilinganisha na Christianity, sioni kama wamepewa nafasi kubwa vile Christianity wamepea wanawake. Kitu ingine ningependa kuuliza ni ufafanue mbona inakuwa kama mnakubali Jesus was a prophet. With us we are referring him to Son of God, but we are referring him to as a what? As one of the prophet of the prophets. Hii shida yote, hii mzozo yote ilianza wapi? Because from our understanding of the scripture, even as Christians, Jesus alianza kutembea Uarabuni. Huko ndio first alikuwa. Hizo manchi zenye zimetajwa kwa Biblia haziko Europe, haziko Africa, ziko Uarabuni. So in fact the Arabian countries should be the people talking more about Jesus than even the Europeans. But now you are seeing it vice versa.
Yeah.
The people whom Jesus traveled in their land, walked on Israel and the adjacent countries. They are the people who are preaching against Jesus more than even the people who just got the information as second hand. So I want you to explain maybe a bit of that, because kusema ukweli mimi sijawahi, I have friends who are Muslims, yeah, very many of them, but we have never sat down and discussed religion or religious issues. We have been talking about as things as friends, and we respect choices that we have made, that you are a Christian, you are and some of us, most of us, We are Christian by virtue that our fathers, our parents, we were born in Christianity.
Ndio.
So it is something that you grew up knowing this and that. For that to change, I know it must take a lot of time. But vile nilisema, I'm open-minded. Just to give me your version of the story. I'll also give you mine, and we see if we can reach a middle ground. Yeah.
No problem. I will do exactly as you asked me without wasting much time. Na kwanza ameuliza swali kuhusiana na nafasi ya wanawake katika Uislamu. Kwanza Uislamu haubagui ati wanawake, vile watu wengi wanaambiwa Uislamu ni dini ya kukandamiza wanawake, sio kweli. Unaona, Uislamu unaheshimu wanawake sana. Na Uislamu unalinda haki zao. Na ukiangalia mwanamke ima atakuwa ni mkeo, anaweza kuwa ni mamako, anaweza kuwa ni dadako au binti yako. Na wote hawa katika Uislamu tumeambiwa uzuri wa kuangalia. Kama ni mama unaambiwa pepo yako iko chini ya miguu ya mama yako. Umtii mama yako, mheshimu. Ukioa unaambiwa nini? Ule mke ni nusu ya dini yako. Na mengine mengi kuhusiana na wanawake. Lakini tuangalie Qur'an kwanza inasemaje. Tutasoma katika 40 40, sura ya 40 aya 40 ya Qur'ani. Usikie vile Mwenyezi Mungu anasema. Takopa ya mbili kwanza. 40 40. Na alafu utasoma mwenyewe tu Bwana Wycliffe.
Wapi? Hapa. Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Ndio.
Na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi
Ndio. Ndio. Waruzukiwe humo hisabu.
waruzukiwe humo bila hisabu.
Unaona, hapa haijabagua mwanamume au mwanamke. Unaambiwa ukiwa ni mtu mtenda mema, mtu mwema, ima mwanamume au mwanamke, lakini sharti uwe nani? Muislamu. Hao washapata kibali cha kuingia peponi, wakapate supu na matunda ya peponi huko na vinywaji vizuri vizuri. Unasikia eh? Kwa hivyo haijasema ati wanaume watendao mema wataingia peponi kaacha wanawake. Wameambiwa likewise, wanaume, wanawake watenda mema. Ukiwa muovu utalipwa kulingana na uovu wako. Ukiwa wewe ni mtu mwema utalipwa mema kulingana na matendo yako mazuri. Kwa hivyo Uislamu hatubagui, isipokuwa sisi hatuchanganyikani vile nyinyi kanisani unakuta dada Jane hapa, Magdalena, James, Francis, vile tumeketi hivi unakuta huu ni dada, kaka, dada, yani nakuwa mmechanganyikana kama vile mahindi na maharagwe kwenye githeri. Nyoyo. Si umenielewa?
Nakuelewa. Najua.
Maana hata huko kanisani si mkikaa hivyo mnaambiwa salimia jirani yako.
Ndio tunaambiwa.
Umwambie unampenda.
Tunaambiwa.
Sasa wewe kwa mfano umekaa ile benchi, umechelewa, umenikuta tayari nishaketi hapa na wife wako. Na pastor amesema salimia jirani yako mwambie nakupenda. Nikamsalimia wife wako. Si mnapeana mikono namna hiyo? Si ni kweli?
Ni kweli.
Huku Kikuyuni kuna wimbo wanasema geithia mundu umwire ni umwendete.
Oya moko na iguru gocie Ngai.
Ikiwa na maana salimia jirani yako kisha muinue mikono juu. Si ni hivi? Geithia mundu
Umwere ni umwendete, oya moko na iguru gocie.
se Jesu. Sasa hiyo unaona pale ukiwa pale na mimi na wife wako tunasalimiana, tunainua mikono juu, tunamwambia nampenda. Hausikii kitu hapa?
Nategemea, mimi sijawahi sikia lakini maybe.
Subiri kwanza afisa. Umeoa?
Nimeoa.
Huwezi feel anything nasalimia mkeo, tunainua mikono juu, tunaambiana tunapendana.
Hakuna shida, siamini kwangu.
Afande.
Nadhani vile Bwana Obela anataka kusema, yani upendo tofauti. Kuna ule upendo labda kwa ile wakati wa kanisa wanasema upendo wa Mwenyezi Mungu, labda ile upendo ya love for love your neighbors. Unajua Wakristo wanahubiri love your neighbor as you love yourself. Sio ilikuwa kwa wakati wa Nabii Musa ama tunamuita sisi Moses.
Kwa hivyo love your neighbor pia unamhagi.
Hapana, hug nayo kama ni nayo ni ngumu hiyo.
Kuna andiko lingine nitakupatia. Inasema msalimiane kwa busu takatifu. Umewahi kuiona hiyo?
Eti?
Paulo anasema msalimiane kwa busu takatifu.
Kwa kanisa ama wapi?
Sio lazima kanisani, hata tumekutana pale na kubusu busu takatifu.
Oh, nimewahi sikia kitu kama hiyo.
Sasa nikibusu mkeo?
Ah, si mzuri hiyo, siwezi kubali.
Sasa ndio maana Uislamu, sababu unazuia fitna, Uislamu unawatenganisha wamama wanakaa kando na wanaume kando. Umenielewa? Lakini hatubagui wanawake na hawabaguliwi na dini, tunawaheshimu kina mama. Biblia pia inasema wanaume na wanawake msichanganyikane. Hata mkienda kwenye maombolezi, mkienda kwenye party, mkienda wapi, watu waweke ile discipline, kwa sababu hatutaki nidhamu iharibike alafu baadaye usikie afande amekasirika, amechukua bunduki, amemfyatulia mwenzake na mambo kama hayo. Zakaria 12:12. Leo ndio msomaji wetu. 12:12 inasemaje? Zakaria 20:12. Alafu wewe ni msabato. Wasabato ni wasomi.
Nayo nchi itaomboleza kila jamaa peke yake. Jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Simei peke yao na wake zao peke yao. Jamaa zote zilizosalia, kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Sasa wewe ni jamaa ya wapi? Umetoka wapi Kenya hii?
Mimi natoka Migori County.
Migori County. Sasa huko si mnasema Nyasaye en achiel kende?
Nyasaye en achiel kende.
Abong'o nyaka laga. Onge Nyasaye makmana Nyasaye achiel kende.
Ya kabisa.
Donge. Haya, sasa Qur'ani na Biblia zote zinataka wanawake kwanza waheshimiwe na wasubmit kwa waume zao na waheshimiwe. Kinyume na watu wa dini zingine wanawatumia wanawake kama chombo cha matangazo ya biashara. Ukitaka kuuza sabuni, unamvua mwanamke nguo, anaonekana kwa TV anajipaka nini?
Anajipaka mafuta, sabuni.
Sabuni. Kama ni lotion, unataka kutangaza lotion, huwezi kuja huku ushago utafute mtu wa mkokoteni. Lazima utafute mwanamke afanye nini?
Ajipake wale mafuta akiwa kwanza amejiexpose.
Ndio. Unaona?
Ni kweli.
Sasa Uislamu tunaambiwa wanawake wajiteremshie uzuri shungi zao, yani mavazi yao wavae kiheshima. Biblia pia ikasema wanawake wavae mavazi ya kujistiri. Si unajua maneno hayo?
Kuji?
Kujistiri.
Kujistiri?
Unajua maana ya kustiri?
Sijui.
Kustiri ni kuficha uchi wako. To cover your nakedness.
Hiyo nakubaliana nayo.
Sasa hiyo mambo ya kuadvertise mafuta na lotion, unaona mapaja ya mwanamke anapaka hivi huku, unasikiaje?
Hiyo sio poa.
Hao ni Waislamu?
Si Waislamu.
Hivyo wanawafanyia wanawake ni vizuri?
Si vizuri.
Kwa hivyo kati ya wanaume wa Kiislamu ama dini ya Kiislamu na dini nyingine ambayo sitaji, ni ipi inalinda haki za kina mama na kuheshimu zaidi?
Kwanza nikubali niulize tena swali.
Hapo hujanijibu afande.
Eti?
Kati ya Uislamu ambao unafunika wamama na kuweka kando ili kujistiri, wakae na privacy yao, na dini nyingine ambayo sitaji jina la hiyo dini, ambayo inatumia wanawake kuadvertise, kuwatumia kama chombo cha matangazo kwenye mabango, kwenye TV, kwenye magazeti, ni dini gani hapo inalinda haki za wanawake?
Ni dini ya Islamu.
Kwa hivyo kuanzia sasa usiseme kwamba eti Uislamu unakandamiza wamama. Sasa swali la pili. Najua uko na swali na uko na swali. Swali hilo shikilia ni kujibu swali la pili. Uliuliza kuhusu Uislamu, Yesu. Yesu ametoka kule Middle East. Kwa nini huko hawamtangazi kama vile wazungu wanavyomtangaza ambao wametoka Europe? Nikwambie kwanza hivi, Waislamu tunamheshimu Yesu na hii Qur'an imemtaja Yesu mara nyingi sana pamoja na mama yake. Na inamsifu kwa maneno mazuri sana kuhusiana na Yesu. Imemtaja vizuri kuzaliwa kwake mpaka alivyopewa utume, Na alivyofanya kazi, miujiza na kadhalika. Sasa misikitini kila siku Yesu anasoma habari zake na anasifiwa. Ukienda Palestina ndo kwa kina Yesu, although Wayahudi wakishirikiana na Wakristo kama Trump wamejaribu sana kuifanya ile nchi ya Palestina ipotee, wakaifanya Israeli. Hakuna nchi ilikuwa inaitwa Israeli. Hata Biblia hii hapa nafikiri, hebu tufungue huku kwenye ramani huku kama hawajabadilisha. Hii nchi inaitwa nchi ya zamani, unaona huku? Unaona hapa ukisoma anakuambia nchi takatifu na mataifa wa mataifa Sasa zile kabila za Israeli.
Israeli. Wa Israeli.
Lakini nchi hii ambayo inaitwa nchi takatifu inaitwa Palestina. Umenielewa?
Nakuelewa.
Lakini sasa hiyo Palestina imeliwa ikaliwa mpaka ikaitwa Gaza Strip. Imebaki kama mtu amekudhulumu shamba amebakishiwa kinjia hivi. Unanielewa?
Nakuelewa.
Haya. Wanataka kuifanya nchi kama ya vile Kikristo, lakini hivyo najua kwa mfano hekalu ya Nabii Suleiman leo ni msikiti unaoswaliwa na Waislamu.
Hekalu ya?
Ukienda Jerusalemu ni msikiti wa Waislamu.
Sina habari sana isipokuwa zile vitu tunasoma. Unajua mimi sitaki sana kukua nini hardened kwa issue yenye mimi sina nini uhakika. Yeah, maybe nikifanya research sasa sijui, siwezi sema ni Uislamu ama si Uislamu.
Acha nikupe siri. Yesu alikuwa ni Muislamu. Na sisi huwa hatuna ile pupa. Waislamu huwezi kuona mtu amejenga msikiti wake akaweka picha yake na bibi yake na akaweka order of service ama swala vile zinaswaliwa. Lakini kuna mtu anajenga nyumba anaweka picha yake na bibi yake, wanakuwekea order of service. Pale ni kwake na yeye na bibi yake. Ni kweli?
Ni ukweli.
Sasa huko msikitini tunaamini Yesu ni Muislamu mwenzetu, na kama nilivyokwisha kukueleza tunasoma habari zake na tunampenda Yesu. Lakini kuna watu wamechukulia Yesu kama nembo ya biashara. Kama vile nilikwambia wanatumia wanawake kufanya biashara, kuna watu wanatumia jina la Yesu kufanya biashara. Na ndio maana we ni Msabato. Makao makuu ya SDA ni wapi?
Makao makuu ya SDA ni USA, iko USA.
Amerika. Sasa Marekani wewe umewahi kusikia makao makuu ya kanisa lolote huku iko pale nani? Palestina?
Iko Mecca.
Maka ni makao makuu ya Waislamu. Lakini hawa makanisa, kuna kanisa kubwa lolote umewahi kusikia makao makuu iko Palestine kwa kina Yesu?
Hapana.
Huwezi pata. Lakini msikiti ambao Yesu alikuwa anaingia kuswali ndo huo huo mpaka leo Waislamu wanaswali. Na ndio maana pale Yesu alipokuta watu wanauza na kununua ndani njiwa na kubadilisha fedha, akawatoa na akawachapa, akawaambia nyinyi mmeifanya hii nyumba kuwa pango la wanyang'anyi, wakati imeandikwa itakuwa nyumba ya saa
Sala.
kuswali. Sio ile ngoma mnacheza, ni kuswali. Sijui kama tumeelewana mpaka hapo.
Ngoma.
Hawa wewe unaimba sana inaonekana eh?
Mimi naimba nyimbo za Kristo. Naimba.
Afande, ngoja nikupe andiko moja hapa.
Hata nyinyi mnaimba? Si hata Waislamu wanaimba?
Kwenye ibada. Sisi hatuimbi kwenye ibada. Ukisikia nyimbo za Waislamu wanaimba ni sherehe huko kufurahisha nafsi. Lakini hii eti mnaimba ati mnamtukuza Mungu, mnapiga ngoma, kurukaruka na kukata kiuno namna hii dombolo, alafu wa mama mbele mbele mbele, hata wale wanaume mko nyuma. Wamama si kwaya ni hivyo?
Ni hivyo.
Wanawake wanakuwa wapi?
Wanakuwa nyuma.
Wanawake Na wanaume Alafu mnaanza nyinyi mnasema mbele mbele hata wale, si ni kweli eh?
Wanakuwa mbele. Nyuma. Eti mbele mbele tawale. Ewe usibadilishe wimbo ya Kristo useme eti mbele mbele itawale.
Ngoja kwanza.
Kuna hiyo?
We, mimi nimesingizia.
Ah, bana hujasingizia. Kuna wimbo kama huo. Kuna wimbo kama huo.
Mbele mbele hata wale, nyuma nyuma
Atawale pande zote, atawale. Kile kile atawale. Kuna
Sasa unasikia Bwana Wycliffe inaonekana huko kwenu SDA ya mwimbi hiyo. Kwa sababu hawa wanaimba hiyo wako na wanawake wazuri wazuri wamewekwa mbele, alafu wako na nguo zile zimekuwa zimepasuliwa kidogo hapa nyuma.
Wanaita youth ile.
Nikisingizia useme.
Ah, kweli kweli.
Tena unitie kwa cell.
Kweli, usingizi.
Mimi niko tayari leo mniweke kwa cell kama nadanganya. Wale madem wanaanza nyuma nyuma, hata wale wanarudi nyuma, na nyinyi huko vidume msema mbele mbele ya tawale. Alafu sasa mkikutana hapa inakuwa kuna usalama.
Mimi sijakaa kwa kanisa wenye watu wanaimba hivyo. SDA, hata wewe mwenyewe umesema SDA.
Bwana Ramadhan, kuna neno nilikuwa nataka kumkumbusha colleague wangu hapa. Unakumbuka ile wakati tukipita tukienda kuangalia manyumba pale kwa hii kanisa iko hapa, ukaniambia unaona hii kijana huyu yeye anakuja kanisa tu kutafuta wasichana. Unakumbuka?
Kumbe mnajua.
Najua. Eh.
Tunaona hapa, iko hapa tu.
Maana afisa Afande Jamal anafurahi sana akisikia maneno. Kumbe hujaenda kanisa eh?
Nani?
Huyu ni Muislamu.
Huyu ni Muislamu. Haya, wacha tuende kwenye kitabu kimoja hapa kinaitwa cha Amosi.
Amos.
Amos, hebu nifungulie Amos. Iko hapa hapa tu.
Amos iko Old Testament.
Yeah, Old Testament hapa mwisho mwisho hapa. Tuende polepole tu hapa.
Amos hata mimi sijui inaitwa aje na Kiswahili.
Amosi tu, inaitwa Amosi hii hapa.
Oh, inaitwa Amos. Amos.
Utasoma mwenyewe ama Wycliffe ngoja huyu sababu anaonekana huyu ni mwanakwaya.
Wycliffe.
Ama tulete niende nilete Biblia yangu pia.
5:23. Enda ulete Biblia yako.
Hata yangu iko hapo kwa nyumba nitaleta.
Mlete zote.
Amosi wapi? Mimi na Kizungu ya Kiswahili ya English.
5:23. Yako ni ya English.
Naweza enda nichukue.
Hakuna shida.
Asante.
Endeni mlete. Endeni mlete. Haya, inshallah mpenzi mtazamaji, naona maofisa wameenda kuleta Biblia zao. Mimi niko tayari, hata Jamali ameenda. Jamali, sawa, asante sana. Ikiwa nasema urongo ama nimesingizia, mimi naambiwa nitie ndani huko waniaresti. Leo nimekuja kurusha jiwe kwenye kituo cha polisi. Mpenzi mtazamaji, hata tusubiri kidogo inshallah waweze kurejea inshallah. Naam, naona bwana Afande Wycliffe na bwana Njogu hapa.
Bwana Njogu.
Tulikuwa tumesema 5:23 wamerudi na kila mtu amekuja na Biblia yake. Amos chapter 5 verse 23.
Oh. Take away from me the noise of your songs, for I will not hear the melody of your stringed instruments.
Gita ile don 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 don. Hizo Mwenyezi Mungu anasema hataki kusikia sauti za vinanda vyenu. Muondolee kelele ya nyimbo zenu, maana hataki kusikia sauti ya vinanda vyenu. Ni mimi nimeandika.
Ni wewe hujaandika, but ningependa kusema hivi. Biblia ina address, kuna vitu zingine ina address ile kitu yenye inafanyika hiyo wakati. Hiyo ndio vile mi naelewa, hata vile imeandikwa saa zingine. For example, in this instance, unaweza pata wale Waisraeli, because this was during the time wakati walikuwa wamefanya dhambi, wamekasirisha Mungu. So whatever they were doing was not nini, haikuwa genuine, haikuwa sincere. But it does not mean that huwezi praise nini God using instruments and songs. Yeah.
Wapi mmeamrishwa muimbe nyinyi kama Wakristo?
Kama Wakristo. Wacha
Ati unasemaje?
Daudi, wakati Daudi, sikumbuki ni verse gani, lakini Daudi kuna wakati amemsifu Mungu mpaka mavazi yake yakatoka. Na kuna mahali pia kuna ni nani, ni Solomon ama ni nani?
Hebu nikusaidie kidogo.
Alisema
Hiyo Amosi, hebu soma 6:5.
6:5. 6:5 hii.
6:5 inasemaje?
You stamp away on your humps like David and improvise on musical instruments.
Haya, sikia sasa Kiswahili nayo inasemaje? Maana hii sasa nayo haisamehei kabisa. 6:5.
Iko wapi Yesu?
Mmefanya vizuri, mmekuja na Biblia zenu, mseme nasingizia eh? Haya.
Nyinyi mnaniomba nyimbo za Oh, nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi.
Nyinyi mnaoimba, hebu rudia ati nyimbo za
Za upuzi pamoja na sauti ya vinanda. Kuna koma na kujifanyizia vinanda vya na namna nyingi kama vile Daudi.
Namna nyingi. Kumbe Daudi yule ambaye ametajwa hapo alikuwa anaimba nyimbo za nini?
Za upuzi.
eti?
Mbona mna hiyo mimi sijakubaliana na hiyo.
Afande.
Hiyo mimi sijakubaliana na hiyo.
Hebu yako inasemaje?
Amesema ni ngapi?
65 65 65.
Who sing idly to the sound of stringed instruments
Those who sing idly, yani idling.
and invent for yourself musical instruments like David.
And invent for yourself musical instruments like who?
Like David.
Haya. So unajua sasa nyinyi mkishaanza kujitengenezea hivyo na kuimba nyimbo za upuzi, ndio Mungu akamalizia sasa katika 8:3 kitabu hicho hicho, enda 8:3. Fungua chapter 8 verse 3.
Chapter 8 verse.
Verse 3.
And the songs of the temple shall be wailing in that day.
Ati nyimbo za hekaluni zitakuwa nini za hizo mnaimba kanisani?
And the songs of the temple shall be wailing in that day, says the Lord God. Many dead bodies everywhere, they shall be thrown out in silence.
Wailing manake nini unajua?
Wailing ni sijui kutafsiri kwa Kiswahili, kulia eh.
Kulia. Tena sio kulia tu. Woo! Kulia kwa machungu, kwa kuhuzunika sana na mpaka kupiga mayowe. Hebu sema inasemaje yako?
Yangu umesema verse 3, eh? 8 verse 3. In that day declares the sovereign Lord, the songs in the temple will turn to wailing. Many, many bodies flunging everywhere. Silence.
Umesikia eh?
Umesikia?
Hizo nyimbo zitakuwa ni vilio. Mwenyezi Mungu hataki manyimbo nyimbo mingi hizo mnaimba sana. Unajua Mwenyezi Mungu anataka aabudiwe kwa watu waswali kama vile ambavyo Yesu anasema.
Sheikh Ramadhani, ungetafsiri hivyo na kwa Kiswahili mtazamaji ashike vizuri.
Sasa ndo mtazamaji pia aweze kushika vizuri. Inasema mimi naijua kwa kichwa, inasema nyimbo za hekaluni siku hiyo zitakuwa ni vilio. Itakuwa ni vilio. Sasa kabla hamjalia tusikie Yesu anasemaje katika kitabu cha, twende kwenye Mathayo 21:12. 21:12. Hii Biblia yako ni gani? Holy Bible.
Matthew
Matthew 21 verse 12.
21 verse 12 nasema ja kidogo tu, 21 verse 12 inasema, Then Jesus went into the temple of God and drove out all those who bought and sold in the temple, and overturned the tables of the money changers and seats of those who sold doves. Doves, yeah.
Tuendelee.
And he said to them, It is written, my house shall be called a house of prayer, but you have made it a den of thieves.
Unaona? It is written. Tangu huko mwanzo, my house, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Lakini nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Yako inasemaje?
Ya, tuko Matthew 21:12.
21:12.
Eh? Jesus entered the temple area and drove out all who were buying and selling there. He outturned the tables of the money changers and the benches of those selling doves. Hey, imeishia hapo. Tuenda
Tuendelee hiyo verse nyingine.
13, eh? It is written, and it is written, he said to them, my house will not be called a house of my house will be called a house of prayer, but you are making it to be a den of robbers.
Sasa nikuulize kwa njia nzuri tu. Nyumba ya sala unayoijua wewe, watu wanaenda kusali tu, sio mziki, sio kuuza, sio kununua. Ni nyumba gani?
Sio muziki, sio kuuza, sio kununua.
Kusali tu.
Mimi hata yetu naona inakaa hivyo tu. Hiyo yetu ya SDA inakaa hivyo.
We, SDA kuna kwaya. SDA kuna kwaya na kuna mziki. Tena ile nimesahau.
Ile smart. SDA ndo wana ile muziki smart sana.
Tena ile ingine mnaimba mnasema Kwetu mbinguni sijui hakuna malaria, hakuna typhoid. Inaitwaje? Inaimbwaje ile?
Mwacha
Kwanza ile Kigali kwaya ile. Ni SDA. Kwetu mbinguni. Hiyo ni akina nani?
Ni yetu.
Nakuuliza swali. Nyumba pekee ambayo watu waende kucheza ngoma, hawaendi kuuza na kununua, wanaenda kuswali tu na wanamsujudia Mwenyezi Mungu kwenye swala, ni nyumba ipi?
Unaona, mimi kile kitu bado mimi sikubaliani nayo, na bado hapo lazima tutazungumza kiasi, ni Mungu hajakataa asisifiwe. In fact, God should be praised and God should be worshipped through songs and through whatever, through, yeah, even through songs.
Kwani hii ambayo amesoma nani ameandika? Ni mimi?
Hii gani?
Hiyo tumesoma hiyo, muondoe kelele.
Hiyo ya nini? Hiyo ya Amos ama hii ya Matthew?
Hizo za Amosi tena 3 inasema hata ni upuzi.
Hiyo ya Amos nimesema kulingana na ile makasiriko, ile kukasirika.
Ni maoni yako ama ni maandiko?
Si unajua nimekuambia hii Biblia huwezi soma one line na uchukue hiyo line moja.
Tumesoma nyingi sana, lines nyingi sana.
Nimekwambia lazima uunderstand the context of that nini. Why was that directive given? Eh?
Okay. For whatever reason, maybe it was given for whatever reason, but I want you to give me evidence from the scriptures where the Christians have been directed to sing, dance in praising their God.
Okay, that one just give me time. I'll give you that. Just give me time. Unajua sikujua utakuja. So just give me time. Anajua iko.
Najua Yesu alisema atarudi kama mwizi.
Hiyo najua.
Alafu uchunge afande akirudi kama mwizi alafu mpige risasi utakuwa na kesi ya kujibu. Au unasemaje Bwana Njogu?
Bwana Ramadhan, nakubaliana na wewe, sikatai maneno, lakini kweli kweli kuna maneno na hii, kuna kitabu kiitwacho Songs of Solomon. Nacho utasema nini Bwana Ramadhan? Kwa sababu sasa hizo si ni Songs of Solomon ama sio nyimbo ndio ulikuwa unajaribu kuangalia hata mimi.
Hicho kitabu kuna maneno hata huwezi kusoma mbele ya watoto wako.
Kweli ndio.
Unajua hivyo?
Ni chao cha mpenzi wake, nimekumbuka. Sawa, nimejijibu swali lako.
Wanasema
Unajua mimi as a Christian, I believe in the Bible. I believe 100% in the Bible.
100% in the Bible.
Just the same way you as a Muslim, you believe in the Quran 100%, 100%. So ndio ukuje unitoe kwa ile kitu nimeamini kwa Biblia eti hiyo sio nini, hiyo sio halali, itachukua, hiyo ni ngumu.
Ngoja kwanza, hebu niambie hivi.
Kama rafiki yangu.
Wewe unaamini Songs of Solomon?
Ya, naamini.
Na unatoa hapo, mnajitetea hapo kwenye hizo nyimbo, si ndio? Hebu fungua chapter 7 tuanze 1.
Chapter 7. So
Utasoma English ama Kiswahili?
mi English.
Unajua watu wa Alex pande ile au huko pande ile English ndio inapanda.
Kiswahili sio song. Hai, Kiswahili ni ngumu. Hata sielewi vitu mingi sana. Umesema Songs of Solomon.
Uanzie iko huku. Huku huku huku. Twende hapa. Tafuta hapo. Usiende mbali sana, punguza spidi. Hapo katikati hapo. Umefika wewe?
Songs of Solomon
Songs of Song hapo hapo. Twende 7, anza 1.
7 chapter 1, eh? Hey. How beautiful, how beautiful your scandaled feet, O prince.
Sandaled feet.
Sandaled feet.
Unajua Kiingereza watu wengi wanatazama juu Kiingereza. Unaonaje tutumie Kiswahili?
Kiingereza sandal ni ile sandal.
Alafu tutarudi.
So ile miguu anasema yani miguu ile beautiful ni viatu, how beautiful wanazisifu zile viatu.
Sando miguu. Viatu vyako, viatu vya
O prince, princess daughter. Ukiendelea, your graceful legs are like jewels.
ati miguu yako.
Ni kama dhahabu hivi. Jewel.
Ngoja tufungue hii tusikie wanasemaje hapa. Ili na wale ambao unajua watu wengi kutoka East Africa wanajua Kiswahili.
Kweli.
Pastor Afande bado hujafika kwenye songs.
Karibu na Solomon.
Karibu na?
Nyuma ya Isaiah.
Kuna
Kabla hujafika kwa Isaiah.
Isaiah.
Oh, just before.
Hapo just before.
Ecclesiastics. Alafu sasa
Baada yake.
Baada ya hiyo tunaenda hivi. Ulikuwa umesema ni ngapi ngapi?
7:1. 7:1.
ukitafuta hiyo niko na swali nyingine.
Uko na swali?
Na ndio na dini ya Wahindi nao tutasema vipi? Ama hiyo hata kama sijui.
Tunasema sio ya haki.
Si ya haki, wanaimba nyimbo.
Na dini pekee ambayo wanaimba nyimbo nyingi tu kama nyinyi.
Okay.
Alafu ukiangalia kwa mfano, ukienda hapo unapita hapa kwa hizi maduka. Usikie sehemu watu wanarukaruka, kuna mziki imepigwa pigwa sana. Itakuwa ima ni kanisa ama ni wapi?
Itakuwa ni klabu, bar, labda sijui.
Lakini huwezi sema ni msikiti.
Si msikiti.
Kwa hivyo naweza changanyikiwa between what and what.
Between kwa hiyo wimbo utachanganyikiwa watu wanawoshi, wanaimba kwa disco ama wanaswali.
Haya. Kanisani kuna ngoma, sawa?
Kweli.
Klabu.
Ngoma.
Kanisani mnakunywa ile damu ambayo pia inalewesha, sawa?
Ndio. Kweli.
Klabu.
Pombe pia.
Wacha tuendelee kwanza hapa kwenye umefika? Hebu tuambie inasemaje?
How beautiful are your feet in sandals, O prince daughter. The curves of your thighs are like jewels.
Hebu tutajie, tuelezee hapo ati nini kavu ya nini?
The curve of your thighs are like jewels.
Hapo ni wapi sasa ukituonyesha kwa matendo? Hapo panaambiwa ni wapi?
Si unajua hata wewe.
Hebu shika hii. Hebu soma.
Wapi? Umesema saba, saba, saba.
Tuanze hapa.
Siti, siti, shiti msharifu, jinsi zilivyo mzuri.
Msharifu.
Hatua zako katika
Mitalawanda. Mitalawanda. Mitalawanda.
mitalawanda.
Ukisikia mitalawanda ni hivyo viatu, sio vile tu ulikuwa unasema sandal, vile vya juu, vya mbao, zile huwa wakiingia kanisani.
Sandals, oh, zile stilettos.
Unaelewa eh? Mpaka hata wanageuza shingo uone nani anaingia.
Ndio.
Tuendelee.
Mitalawanda, nimefika wapi? Mitalawanda. Mapaja yako, mapaja yako ya mviringo ni kama johari.
Hebu sasa utajuaje ni mviringo mapaja ya mtu?
Mpaka uyachungulie.
Ni vizuri.
Heshima si heshima.
Si ndio maana kule mkaambiwa mwache nini?
Wapi kule?
Hizo nyimbo mnaimba za kusifu hizo vitu, mfanye nini?
Mwache upuzi.
Sasa afande, uliza swali lile ulikuwa unataka kuuliza. Hii mambo hiyo usishike tama.
Mimi hapana, mimi nasema hivi.
Silimu tu bwana.
Mimi sijaona ile kitu mbaya na Songs of Solomon. Ndio maana nilisema wakati tunasoma kitu, ama tunasoma chapter ama tunasoma verse kwa Biblia, ni vizuri tuelewe tunaongea kuhusu context gani.
Tukienda na context, hata mimi sina shida na hii nyimbo. Mambo ya kusifu mapaja, na sio mapaja tu, ukishuka chini utajionea mambo mengine mengi sana. Unatakiwa msifu mkeo au Mungu. Mambo ya kusifu mapaja, ni Mungu unasifu ama ni mkeo?
Unafaa usifu Mungu.
Mapaja, unasifu Mungu?
Mapaja usifu Mungu.
Unamsifu nani?
But ile hata ile Amos uliniambia tulisoma, eh? Sio kila wakati kwa Biblia ukisoma verse ama ukisoma kitabu, hiyo kitabu inaongea kuhusu Mungu peke yake saa hiyo. Kuna zingine hata zilikuwa zinaandikwa kuhusu ile kitu yenye iko hapo kwa hiyo society, hiyo
Ambayo inamhusu Mungu au watu?
Nini?
Historical books nini?
Hizi kuna vitabu vya historia na nini na nini.
Anasema historia. Sasa yeye anasema hivi.
Anaongea mambo ya historia. Kwa hivyo tuelewane, kuna maneno hapa ambayo inafaa umsifu mkeo nayo na kuna yale ya kumsifu Mwenyezi Mungu, si ni kweli?
Ni ukweli.
Kwa hivyo hizi nyimbo mlikuwa mnanipeleka za kina Suleimani, huyu anamsifu nani?
Huyu anasifu mkewe.
Sasa hii mambo ya kusifu mke sio ile tulikuwa tunazungumzia kwenye nini, hiyo inatokea msifu nyumbani. Lakini ukiingia katika sehemu ya ibada, katika maabadi, iwe ni kanisani vile mnavyoenda, unatakiwa kumsifu Mwenyezi Mungu, sio mkeo.
Lakini nasema hivi, unajua mimi, wacha nikwambie, mimi si eti naelewa mambo ya Biblia sana. Mimi naelewa tu ile kitu nimesoma na nime understand. Ndio maana nilikuwa nasema I'm open minded. Sawa. Sasa kwa sababu mimi sijachukua time yangu na nisome hicho context ya hiyo kitabu ya Solomon, kwa sababu hata kwa dini yetu saa zingine kuna vitu zingine tunaambiwaga hiyo kitu inasemekana haimaanishi hiyo kitu imeandikwa. Unaona?
Mpaka uwe na roho ati mtakatifu.
And hata ukiacha mambo ya Roho Mtakatifu kwanza uweke kando, kuna vitu zingine unahitaji deeper understanding. Yani hiyo for example, tukienda kwa Biblia, Biblia iseme siku moja. Kuna wakati siku moja inamaanisha mwaka moja. Unaelewa?
Hata kwenye lugha ukisema kesho pia inaweza kumaanisha future yako.
Future yako. Saa zingine ukiona Biblia imesema mwanamke, haimaanishi mwanamke, inamaanisha nchi. Unaona? Sasa mimi siwezi sema hii inamaanisha because I don't
Hapo tuko sawa. Hapo tunaelewana. Ama ndo maana mkasema badala ya kusema Mungu ni moja mkaongeza wengine mkawa na watatu.
Mimi sijaenda hapo. Sijaenda hapo. Hapo imeandikwa kwa Biblia.
Unaamini Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Ni watatu. Yaani ni moja. 3 in 1, 3 in 1.
Si unaona sasa? Si unaona?
3 in
Sasa 3 in 1 unaweza kueleza 3 in 1 ni nini?
1. God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. But they working.
Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi God the Father, God the Son, God the Holy Spirit?
Acha niangalie kitabu kingine hapa.
Anaendelea kutafuta hapo. Ukipata, alafu ukipata unitie ndani huko kwa seli na unipeleke mahakamani.
Ndio. Ndio, niambie. Sasa mimi maswali ni mengi mengi.
Una swali? Uliza swali.
Wacha nianze na swali ambalo Bwana Obela alikuwa ameuliza na ukalijibu mzuri sana. Swali la kuhusiana na jinsia ama wasichana ulijibu mzuri, lakini nilikuwa na tukiangalia hata kwenye mtandao interneti ama kwa nini CNN hizo vitu ama hizo Al Jazeera ni nini, tunaona kwamba wanawake ndio wananyimwa ruhusa nyingine na kwa Kiislamu kama kufanya sports na nini, ambao they are good in that maybe and maybe wako hivi. Unasikia Waislamu wanasema hapana. Hata ukiangalia nchi kama gani, unapata wanawake kuna muda wanatembea. Alafu Kiislamu tena inaoneshanwa kuwa ni dini ya vita. Hiyo ni swali moja. Swali ya pili ni kusema ukweli, sisi tulizaliwa kama Wakristu. Hatujafanya ile kusilimu, ama unajua wengine Kiislamu unasilimu. Sisi tumezaliwa kama Wakristo. So ukienda unaambia mzazi wako ati unataka kusilimu, anakuambia wewe unataka kuwa Al-Shabaab. Unaona? Sasa unashindwa hata, lakini kusema ukweli Kiislamu ni haki inaongea hata kwa Quran sijasoma, lakini nina wanaosia ni Muislamu, huwa tunazungumza na tunakuwa na hiyo open mind na tunaongeaga naye sana. Haya, ya tatu, hii Kiislamu ndio nitasoma na Kiswahili, si imetranslatiwa. Hii Kiarabu nayo nitajuaje hii Kiarabu?
Unaingia madarasa unaanza kusomeshwa alif, ba, ta hivyo. Unajua hizo alphabets, alafu unafundishwa namna ya sounds mpaka unaunganisha, unajua kuongea.
Sawa.
Na hata unaweza kuwa unajua kuongea Kiarabu bila kujua kusoma pale.
Okay, alafu hii nyingine, hii kwanza hiyo ya madrasa hiyo. Unajua kwetu tuko karibu na msikiti.
Kwenu ni wapi?
Kwetu ni Kirinyaga, msikiti unaitwa aje ule msikiti? Nimesahau jina. Lakini ni hapo tu Kirinyaga Ngurubani.
Kirinyaga sehemu gani?
Ngurubani town.
Ngurubani, kuna Mwea pale.
Mwea hapo hapo, Mwea hapo hapo. Hapo ni karibu tu hapo. Unasikia wanaswali, lakini ile kuna jamaa tulikuwa na yeye ananiambia madrasa bwana unatandikwa ndio ujue hiyo twa dua. Sasa mimi sasa ukinipiga na hii miaka mimi sioni kama madrasa tutafanya hiyo. Sasa sijui kama
Ati unapigwa ndio ujue hizo toa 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 toa.
sio kusema hivyo.
Sasa wewe uchapwi, wewe uchapwi. Tena ukipata nafasi tembea kwenye msikiti wetu wa Mukurweini pale. Imamu huyo atakufundisha polepole vizuri.
Okay.
Nafikiri kutoka hapa mpaka Mukurweini ni kama kilomita 12 na kama 13. Si mbali sana. Ama msikiti wowote, hata huo wa huko kuna Ustadhi Ali, huo msikiti unataka kusema Ngurufani, kuna Ustadhi Ali pale. Ukifika tu pale waambie mimi nataka kujifunza mambo ya kupigwa watoto wadogo. Hata Sunday school kama akileta mchezo unaambiwa ukilea mtoto usiweke nini?
Kuna inasema spoil the child.
Spare the rod.
Kweli.
Sasa ndio hivyo, lazima urekebishe mtoto, lakini wewe mtu mzima ni mtu akwambia ufanye hivi unafanya.
Okay, nimeelewa.
Ati ndio shike doa toa.
Ulikuwa umesema sisi tunaamini kuna Mungu tatu. Ama si ulikuwa umesema hivyo?
Wewe ndio umeniambia kuna 3 in 1 na ukataja God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Umepata?
Mimi nasema hivi. Wako kwa Biblia, wako kwa hii Biblia.
Kabla wewe. Kabla wewe. Andiko umepata?
Wacha nikueleze. Let me just explain to you.
Sikatai unieleze afande, lakini andiko amelipata.
Nasema sisi tuna believe in God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. All working for the same goal, to achieve the same goal. Si eti kila mtu tuna nini kivyake. With the God the Father, with the God. Sasa ile kitu mimi nasema, ukisoma kitabu cha, unasema ngapi hapo?
Unasemaje? Hiyo unasema
Tunataka kujua kama ako na evidence.
kuna evidence. Kuna kitabu kinaitwa Acts. Ambapo sikumbuki, unajua tulisema nimesoma Biblia yote ni pana eh? Lakini nimefunzwa pale kwa Sunday school. Kuna Biblia inasema kwamba Mungu alituma Holy Spirit wakati kwa Biblia, wakati alifariki na akaenda peponi akafufuka, aliwatumia wale 12 disciples.
Nani huyo alifariki?
Jesus.
Ni Mungu. Unaamini Yesu ni Mungu?
Yesu ni Mungu kwa sababu alizaliwa kwa Virgin Mary.
Sasa subiri hapo. Na wewe subiri yako hapo. Kuna swali ameniuliza ambalo sitaki kuliacha. Wameniuliza kuhusu mtu amesilimu, anataka kusilimu, mara umeambiwa yeye ni Alshababu ama vitu kama hivyo. Swali hilo ulikuwa umeliweka vizuri tu, isipokuwa tumeingilia huku tukaruka huku. Unaweza kurudia hilo swali vizuri?
Unataka kweli unataka kusilimu, lakini wewe ni Mkristo eh? Lakini ukienda umezaliwa Mkristo, ndio nasema umezaliwa.
Umezaliwa Mkristo.
Unajua Ukristo ni pale unaambiwa okoka mi uzaliwe tena sijui, unaona, lakini wewe ulizaliwa Mkristo, kwa familia yenu ni Wakristo, imekuwa hivyo kutoka wewe ulijipata hivyo. So unataka kusilimu, unaulizwa unataka kuwa Al-Shabaab wewe? Kwa sababu unaona mimi sijaona Mkristo ati inassociatiwa na hiyo maneno, ni watu unasikia watu ni wa terrorists wanajilipua vitu kama hizo.
Sawa, nikikumbuka vizuri pia ulitaja kwamba unaona huko kwa Al Jazeera na CNN na vyombo vya habari wanaportray Uislamu kama terrorism, ambapo sisi ukiangalia Uislamu ukausoma vizuri, Islam is not terrorism.
Kwa Al Jazeera terrorism.
Hebu nipe hii ya juu hiyo. Unaona kama hii pamphlet ukisoma utaona vizuri, inakwambia kwanza Islam is not a religion of extremism. Unajua kuna wale wanakandamiza, wanalazimisha watu kwenye kona moja. Lazima uamini hivi na hivi na yani unafungwa kamba shingoni. Yani naongea tu kama ni mfano tu, kulazimisha mtu ati amini kitu.
Ndio mfano kitu
Na hapa ikakwambia terrorism in perspective. Unaona eh? Je, ugaidi ni Uislamu? Maswali hayo yote utayaona hapa vile alivyojibiwa, na utakuja kuona kwamba Uislamu kwanza unafundisha watu kuishi kwa amani sana. Na Muislamu haendi kuchokoza. Labda wewe umemchokoza, vile hata wewe unaweza kuta mtu ameingia kwa nyumba yako, si pia nyinyi mnabeba bunduki?
Ni kweli, ni kweli.
Kwani bunduki ni lollipop?
Hapana. Ikitoka ukose kusikia mlio, umeenda.
Imetoka. Sasa utaniambia kwamba serikali inaruhusu watu wauawe ovyo ovyo?
La hasha.
Uislamu ni hivyo hivyo.
Kuna kudefense, yani kudefend, yani in defense, self defense. Ama Waislamu katika nchi yao wamedhulumiwa na watu wanakuja, majeshi limevamia, sina wao pia watajipigania. So yule mtu asichukue tu kwamba Muislamu amefanya kitendo kibaya, amemuua mtu, akasema Uislamu unafundisha kuua watu. Ukiangalia hata Kenya hii leo, kila siku leo na kesho utasikia jambazi mmoja amevamia sehemu, ameua, lakini utasikia akiambiwa ni Mkristo. Lakini akiwa ni Muhammad utaanza kusikia gaidi, sababu jina lake ni Muhammad. Lakini kama ni Wycliffe ama ni John na Peter, huwezi sikia gaidi. Kweli?
Ni ukweli, lakini
Asante.